Mimi naitwa Innocent Njau, ni mwanachama na mkereketo wa Chama cha Mapinduzi, natokea mtaa wa Amani, kata Tambukareli. Uchaguzi wa juzi mimi naweza nikasema ulikuwa uchaguzi wa huru na haki. Na pili, sisi kama wanachama wa Chama cha Mapinduzi ndani ya kata hii tulishamaliza uchaguzi kwa sababu tulifika mapema sana, vituo vilifunguliwa kwa wakati na tulikuja kupata fununu kwamba kuna uchaguzi unarudiwa. Lakini tumejaribu kuhoji kwa viongozi wa tawi kwamba sababu inayopelekea chaguzi kurudiwa, lakini hatujapewa sababu za msingi, kwa sababu chama hakiendeshwi kwa fikra za mtu binafsi. Chama kinaendeshwa kwa taratibu na kanuni. Chama cha Mapinduzi ni chama kikongwe, kina falsafa na itikadi yake. Niseme kwamba uchaguzi huu ni wa kwetu sisi wanachama, sio wa viongozi wachache. Na tena mimi nitoe rai yangu kwa viongozi wa kata pamoja na watawi la Chaduru A ambao wana dhamana ya kusimamia uchaguzi wa mtaa wa Amani. Sisi wanachama hatutaki makundi kwenye chama chetu.
Tunaweza tukarudia kupiga kura?
Mimi siwezi kwa kuwa ule nani uchaguzi wa juzi watu tumeshinda mpaka jioni na wakaonekana washindi wawili. Tena leo turudi kwa mpango gani? Kwa nini wananchi tuwe tunayumbishwa? Hata miaka yote tumekuwa kula ikipigwa ikitoka ni basi tena hakuna marudio. Kwa nini leo turudie?
Jaribu kutufahamisha vizuri.
Mimi labda kwa uelewa wangu mdogo nizungumzie swala hili zima la uchaguzi. Ni kwamba mimi pia nilikuwa ni mgombea, na katika ule uchaguzi nadhani kwamba ulienda yani ulikuwa wa haki kabisa. Kwa sababu gani nasema wa haki? Baada ya kumaliza kuhesabiwa kura, kila mgombea alipewa fomu ya kusaini kwamba amelizika na ule uchaguzi, amelizika na matokeo yake.
Ndio.
Wagombea wote tulisaini na hakuna aliyepinga kuhusu uchaguzi ulivyoendeshwa. Baada ya hapo aliyeshinda akatangazwa, tukaondoka. Lakini baada ya siku mbili hizi tunaanza kupata figisu kwamba uchaguzi unarudiwa. Sasa tunapata yani kizunguzungu kwamba uchaguzi unarudiwa kwa namna ipi? Uchaguzi huu mpaka sasa hivi hatujajua kwamba aliyeenda kuleta kipingamizi ni nani, kwa sababu ukiuliza baadhi ya wananchi wote, ukiwauliza wananchi wote hata hawahitaji huu uchaguzi urudiwe. Na kama utataka kurudiwa huu uchaguzi, basi sisi wananchi tulikuwa tumependekeza kwamba anayempenda kiongozi wake basi apange mstari arudi nyuma, alafu tuone kwamba aibu itatokea wapi. Kwa sababu yule aliyechaguliwa aliyepata kura za kishindo ameshinda kwa kishindo, kwa sababu aliyekuwa wa pili yake alipata kura 42 kwa mtaa wetu wa Amani. Mgombea aliyeshinda kwa nafasi ya kiti amepata kura 160 na 52. Sasa 152 mgombea ambaye anayefuata awe na kura 42, inakuja kweli? Kwa hiyo ina maana wananchi upande wa kwetu sisi Amani, wananchi wamelizika na wananchi wameshtushwa sana na hili zoezi la kufanyaje, la kurudia uchaguzi. Kwanza uchaguzi wenyewe ilikuwa kuanzia asubuhi. Kwanza kulikuwa kuna watu wazima, mtu mzima umkalishe kuanzia asubuhi mpaka jioni, hujui kwamba unampotezea muda wake. Leo hii urudie uchaguzi. Ina maana wanatupotezea muda. Kwa hiyo yani uchaguzi huu unahisi kwamba unaendeshwa kwa majungu, na majungu haya yanatoka kwenye ngazi ya chini ya tawi.
Tuliona shida hivi kwamba watu wameburuzwa na tumeburuzwa kwa sababu baada ya kumaliza na kumnyanyua mgombea yule kumtangaza mshindi, alinyanyuka akaja akaanza kukashifu viongozi wa chama na kututikana na kututishia.
Mgombea.
Ni mgombea wa nani, wa wenyekiti wa mtaa.
Aha.
Hilo jambo lilituletea kushtuka sana, kwa sababu lingine tulishangaa sisi kamati ya siasa ndo wasimamizi wakuu pamoja na katibu wetu, wasimamizi wakuu wa nani kula za maoni. Lakini cha kushangaza kwanza, ile barua ya matokeo ilikuja imefunguliwa, wakati sisi ya uteuzi majina tulioteua hayakurudi. Wilaya kata wakadai wilaya wametuteulia majina. Jina ambayo tuliteua yaliyotoka halali ni la Kulwa Mazengo,
Ambaye ndo amechaguliwa kuwa mwenyekiti.
mwenyekiti wa Amani
Ni mwenyekiti mpya au na amerudi tena katika kiti chake?
wa zamani, na amerudi, na sisi hatuna pingamizi. Mimi kama mimi mjumbe wa kamati ya siasa sina pingamizi, kwa sababu yule kapita halali na alitushukuru kamati ya siasa pamoja na kamati ya siasa ya kata.
Pole na shuruba shuruba hizi.
Asante, nashukuru. Ni kawaida kwenye mambo ya uchaguzi.
Yeah. Sasa samahani kwa usumbufu na kuweza kukuuliza haya maswali mawili matatu katika hili swala la uchaguzi wetu. Vipi, unasemaje katika hili swala la Kusumbua watu na kuita watu katika hili swala na kusema kwamba watu warudie uchaguzi, wewe unasemaje katika hili?
Kwanza mimi nishukuru kwa vyombo vya habari kuja kuchukua taarifa ya habari kuhusu jambo hili. Mimi kwanza kwa jina naitwa Kulwa Mazengo Masimba. Lakini nataka niseme hivi, kuna baadhi ya watu wachache katika chama ndio wanataka kukiharibu chama. Uchaguzi ulienda vizuri na viongozi waliochaguliwa ni halali, na uchaguzi ule watu waliokuja kupendekeza kwamba kuomba dhamana ya kuchaguliwa walisaini kwamba tumelizia, uchaguzi umekwenda vizuri. Ikaja fomu ya kuhesabu kula, watu wakalizia wagombea wote kwamba tumelizia, matokeo yametoka vizuri na viongozi wetu tutawasapoti.
Je, katika hili swala linalosemekana kwamba hizi fomu zilikuja, ile fomu wakati inakuja ile karatasi yake ilikuwa kwamba haina sealed, na hili linaweza labda likawa utata, na wewe hili unalisemaje?
Mimi nasema kwamba ilikuja sealed na wenyewe walilizia na walisema hivi hiyo ichanwe hapo, na wenyewe walilizia na waliona kwamba imechanwa hadharani na wananchi wote wanachama wa Chama cha Mapinduzi walilizia. Mimi najua kwamba wanachama wa Chama cha Mapinduzi wamechagua vipenzi wao, viongozi wanaowataka, na ndiyo maana hata leo walipoitisha huo mkutano wakasema sisi uchaguzi haturudii na tunawapenda hawa viongozi wetu. Hili nadhani uchaguzi ujao mkuu, uchaguzi utakuwa wa amani, utakuwa wa ukweli na uwazi. Kwa hiyo sina mashaka yoyote, kwa sababu waliochaguliwa ni viongozi ambao ni kipenzi cha wanachama wa Chama cha Mapinduzi.
Aha. Basi mwenyekiti wangu, mimi ninaweza nikasema kwamba nashukuru na samahani kwa usumbufu, ila labda tu la kuongezea tu kidogo, jaribu kuambia hawa wakazi wako wa mtaa huu, toa neno Tanzania. Hili swala kama linaweza labda likatokea Arusha, likatokea Moshi, likatokea huko kwingine kwingine, lakini sasa hili swala limeweza kutotokea kwetu. Toa ilani katika hili.
Kwanza nichukue nafasi hii kuwashukuru wakina mama, wakina baba, wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Uchaguzi walioufanya ni mzuri zaidi zaidi zaidi, na viongozi waliowachagua ni viongozi ambao ni kipenzi cha wakazi wa kata Tambukareli katika mitaa hii miwili, mtaa wa Amani na mtaa wa Sechelela. Lakini nitoe wito kwa watu wachache ambao wamebaki, ambao wanakichafua Chama cha Mapinduzi. Hawa watu wanatakiwa waondolewe, wabaki watu ambao wapo tayari kukitumikia chama na wako tayari kuhakikisha kwamba Chama cha Mapinduzi kinapata ushindi wa kishindo katika uchaguzi mkuu ujao. Asante sana.
Usisahau kusubscribe Like Shine Media.